I'm so happy. Bongo Dar es Salaam imeshakuwa nzito, mziki wa Bongo Flava ushaanza kuwa mzito, yaani ile ushindani sasa ambao tunautaka sisi ile kindakindaki, yaani achana na ushindani, sijui watu wanabishana kuhusu Arena, hapana, yaani sisi hatutaki hizo issue bwana. Alikiba na Diamond issue kama imeanza upya hivi, unajua ndio kwamba washikaji hivi hizi competition zao za kimuziki zimeanza tena. Of course, mimi baada ya wapi tunafahamu kwamba last weekend huyo hapa tunazungumzia Ali Saleh Kiba, of course King Kiba mwenyewe aliweza kufanya show yake bwana, na katika show yake mwishoni mwishoni pale akamaliza na dongo, akasema kwamba watoto wangu ngoma zao zote, watoto wangu ngoma zao tena na tena na tena na tena na tena. Tunajua kwamba mimi natoa ngoma hii moja tu. Of course ni miongoni mwa watu ambao wakasema kwamba ile ilikuwa ni dedicate message kuelekea kwa upande wa pili. Hapa tunamzungumzia Naseeb Abdul Simba la Masimba Dangote, tunapenda kumuita Diamond Platnumz. Oh yeah man. Of course sasa issue bwana imeenda viral sana. Sasa mainfluencer wawili kutokea hapa Tanzania, tunamzungumzia Mwijaku pamoja na mbunge kutokea kule Kigoma, yani hapa tunamzungumzia Official Baba Levo, yeah man. Sasa ni miongoni mwa issue ambayo imekuwa nzito sana pale. Hapa ukienda kwa upande wa Official Baba Levo aliweza kuweka Insta story tu, aliweza kuweka ka ujumbe fulani hivi. Yeah man, unamjua Baba Levo? Mheshimiwa. Anasemaje? Binafsi naipenda vita ya Lukuga na Kiba. Yaani Lukuga kumaanisha Diamond, alafu huyo Kiba ni Alikiba. Sasa huyo alikuwa ni upande wa Baba Levo. Of course, nikajaribu kupita pale katika page ya Mwijaku pale IG yake pale, IG page yake, Instagram page yake, inayo aliweza kuandika kitu ambacho kinacholelate na tukio la Alikiba kuweza kuongea yale maneno pale kwenye show yake. Yeah man. Hapa yeye Mwijaku anasemaje? Mwambino anasema kwamba Mwambino anamhitaji mfalme kuliko hata maisha yake kwa sasa. Akamaliza kwa Kiingereza, he has nothing to offer from his career. Kifo cha mtu mzima. Wewe, huyo bwana anakwambia Mwambino anamhitaji mfalme kuliko hata maisha yake, akimaanisha kwamba Diamond kwenye career yake ya kimuziki anamhitaji sana Alikiba kuliko kitu chochote hata maisha yake. Yana, so ni kitu kizuri, umeelewa? Ya huenda Mwijaku yuko sahihi kwamba Diamond kwenye career yake ya kimuziki ni nothing, nothing ni zote Alikiba. Umeelewa? Hata pia ujumbe wa Baba Levo ambaye anasema kwamba anapenda competition ambayo inaendelea kati ya Lukuga, yani Diamond pamoja na Alikiba, pia naye ana maana yake. Tukianzia kwa Baba Levo, huo ujumbe wake kwamba ushindani anaupenda. Ni kweli, unaelewa game bwana, kila kitu lazima kuwe kuna competition. Unajua hata unapoenda pale katika mataifa ambayo yameendelea kimuziki pale kama Marekani, yeah man, umeona bwana, kuna magengeng pale. Yaani magengeng yalianza kuwepo toka kipindi hicho cha kina Tupac, umeona, wakina B.I.G, Big Notorious, unaelewa bwana. Watu mpaka wakaigawa ile Amerika bwana, kuna sijui kama sijui West America sijui na sijui, yaani kwamba walishajiwekea mipaka yao, umeelewa bwana. Magengeng kibao sana, ni competition kama hizi zipo. Unapoelekea pale kwa Kendrick Lamar, yeah man, ukielekea kwa Drake, miongoni mwa washikaji sasa hivi wana competition, wanachanana ile kinoma noma, of course, na sijui unanielewa. Okay, yani Nigeria pale kuna magengeng nako pia kuna zile ushindani ili game changamke. Kwa hapa kibongobongo Tanzania na East Africa, Alikiba, if you're talking about A-list wasanii wakubwa ambao for this time hapo kwenye competition kubwa sana, tunaanza na Diamond pamoja na Alikiba. Harmonize amekuja kuchipukia, ni miongoni mwa watu pia sasa hivi ambao wanaleta chachu upinzani mkubwa sana wakina Rayvanny, lakini Diamond na Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wanachangamsha game ya bongo, mziki wa bongo flava, you feel me? So ni kitu ambacho watu wengi walikipenda sana, watu wakasema kwamba Alikiba hataki tena unyonge. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao so humble, so cool, ambao so quiet, yani hawapendi kuongea sana. So mimi mwenyewe nimeshangaa for the first time kuona Alikiba kwamba jukwani anatoa maneno kama yale. Umeelewa? Nikukumbushe pia hata Diamond aliweza kufanya show, of course, kama mwaka jana hivi pale Kigoma, zilikuwa si ni kampeni za Baba Levo za kwa kimsupport. Akasema kwamba Diamond aliweza kutoa maneno kwamba hakuna msanii yoyote ile unajua ile atakayemfikia ni ile, yani kuna maneno fulani alitoa hivi. So ni kitu ambacho sisi tunavipenda. So Alikiba naye akaona kwamba ukimya ni kitu gani, acha aongee. Of course ni kitu kizuri according na ujumbe wa Baba Levo kwenda kwa Mwijaku. Ehe, ni kweli Diamond anamtegemea Alikiba.
Hapa pia Alikiba mwenyewe anamtegemea Diamond, mzee wote wawili wanaishi kwa kutegemeana, yaani kama nyasi vile, yaani kama ile cycle ya nyama, yaani mmea utaota, utaliwa na mbuzi, sijui swala, swala ataenda, ataliwa na simba, umeona simba ataenda, atakufa, ataliwa na wadudu. Yaani ndio cycle iko hivyo ya muziki, watu wanaishi kwa kutegemeana. So ni miongoni mwa issue ambayo kwa sasa hivi kwenye mitandao inaonekana kama ku take headlines za mitandao ya kijamii, especially pale IG, Instagram, kila mtu akiwa anazungumzia ile issue ya King Kiba Slay yeye mwenyewe pale kutokea pale kwenye record label ya Kings Music. Of course, cha kwanza pia usahau kuweka comment yako according na hichi ambacho wameweza kuweka my friends wawili, mbunge Kigoma pale official Baba Levo kwamba anapenda issue ambayo beef au competition inaendelea kati ya Alikiba na Alikiba, alafu pia according na kile ambacho ameweza kusema Mwijaku kwamba Diamond anahitaji maisha ya anamhitaji Diamond kushinda hata Diamond maisha yake anavyoyataka. Yaani tuaje, hebu weka comment yako. Lakini pia usahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online. Mimi naitwa nani? Naitwa Dimswati Msafi. Of course, shout out ziende kwa cameraman Joe X ambaye yuko kwenye behind the camera ambaye anahakikisha kila siku Dimswati Msafi kwenye round up ya Fim Online na Shine. Eh bana, kizazi zaidi. Bye bye.